E bana, all we know kwamba star muziki nchini Tanzania Ali Saleh Kiba yuko pande za Marekani kwenye ile tour yake ya kufanya show nje ya nchi. Kama unamfuatilia kwenye peji yake ya Instagram amekuwa na share baadhi ya picha au video au clip fupi fupi akiwa anafanya show nchi za nje, na imekuwa kwa muda mrefu zaidi Alikiba hajatoka nje ya nchi kwenda kufanya show, so this time yuko Marekani, na kubwa kuliko amekutana na mchekeshaji maarufu sana ambaye kwa sasa hivi anaishi Marekani, namzungumzia Mr Beneficial aka Chalia R aka Mjuba pamoja na Mpembawise. Na kitu kikubwa ambacho kimetokea kwenye hii video ambayo unaitazama sasa hivi bana, Alikiba baada ya kukutana na Mpembawise pamoja na Mjuba Chalia R Mr Beneficial amefokolewa kila kitu. Naposema amefokolewa, yani wamemvua kila kitu, yani amevuliwa saa, amevuliwa cheni, amevuliwa kofia, amevuliwa koti lake la dogi dogi style ambayo kwa amevaa baada ya kukutana na Chali huyo ya R. Sasa Chalia anamshangaa bana, oya Kings ndio wewe sasa hivi umekuja Marekani. Sasa mimi zamu yangu kutamba. Kama bado hujapata nafasi ya kuitazama hiyo video ambayo naizungumzia hapa, hii hapa tunakukia kupitia YouTube ya East Africa TV na East Africa Radio, na wewe pia unaweza ukashare comment yako kuhusiana na hizi movement ambazo amezifanya Alikiba kwenda kufanya show nje ya nchi.
Na nini naona aleta kierere ndefu na inge kwa zile ligwara. Inge kwa zile ligwara dingi na ni aje. Ah, kingiwi baba. Inge kwa zile ligwara baba dingi.
Sasa mambo gani haya?
Ngile ligwara baba eh. Hamna vunga baba, hamna noma. Eh baba.
Malizana naye tu bosi.
Dingi.
Sasa ndo mambo gani haya?
Mfalme wese. Ah baba, vunga basi.
Unajua muda natakiwa niondoke sasa hivi.
Malizana naye bosi, tutaondoka.
Tusikilizane basi mfalme wese.
Ili tuondoke kwa amani, malizana naye.
Baba, vunga basi baba. Ni mfalme, mfalme sana anaogopaga nini?
Sawa, mambo gani haya?
Mfalme kama mfalme wewe. Sasa mfalme anaogopaga baba. Mfalme anaachiaga hivi vitu baba. Eh? Mna kwere baba, hivi ni vya kwetu.
Ya, malizana naye tu bosi.
Hichi ni
Sasa nimalize nini?
Ah, si tuondoke kwa amani, malizana naye.
kizuri baba. Eh? Kizuri kama kizuri diki. Eh?
Mimi nakulipa ujue.
Haina noma.
Ah, diki. Kama vile ni kama kwetu baba, kama vile ni aje hapa. Eh? Muona ndivyo ni resemble baba. Yo, yo, umepiga mayo, umesikia mayo diki. Tulia baba. Oya diki.
Haya mambo gani haya?
Yo, vunga basi wewe na vunga baba.
Ya, mimi tamalizana. Tamalizana.
Eh, akumbe wewe ndio ulikuwa umeimbaga ile utu na utu na utulivu eh. Sasa kaa kwa utu na utulivu denge. Eh. Utu vunga basi.
Wewe unaangalia tu.
Kaa kwa utu na utulivu baba.
Malizana naye bosi. Tutaongea. Bosi tutaongea.
Adingi. Kaa kwa utu basi na utulivu. Mbona ufanyi vitu unavyoimba baba? Ndio basi hiyo vitu baba. Nini? Utu na utulivu, taratibu. Huu ndio utu na utulivu. Unatuimbia hapo utaki kufanya hivyo vitu baba. Wewe ni mfalme utakiwa kwa mfalme anahangaika baba. Vunga baba. Hii ni ya kwetu hii, kama vipi ni aje hii dogi dogi tuachie basi. Tuachie baba. Hii ni yetu baba. Hii dogi dogi ya chuga unakaa nayo huku kinkiwise. Eh? Mavitu kama haya kwetu dingi. Mnakwere baba. Hii na kusamehe hiyo. Piga basi hata lisonge limoja basi hapa niachie mavibe hata ni ya kuondokea.
Mimi nakulipa hela zangu na ujinga huu angalia mtu ananivu.
Wote mwana na huyo bana wewe ni pige nini?
Wewe unashinda kum.